Nadhani kila mmoja anajua kinachoendelea katika mitandao ya kijamii leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2021. Stori kubwa ya mtoto wa Kajala Paula ambayo video zake zimesambaa akiwa na Ray Vanny. Na mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa, kila mmoja ametoa maoni yake kuhusiana na hicho, lakini Wastara hakuachwa mbali katika kutoa maoni yake juu ya hichi kilichotokea, na inaonyesha kwamba anamlaumu Ray Vanny. Na Wastara ameandika, da, mzazi yoyote yule asingeruhusu binti yake kufanyiwa hili ama kudhalilishwa kama hivi, ila hapa kuna vitu viwili au vitatu ni sababu. La kwanza ni kwa mama Kajala kipenzi, usimwamini mtoto wa kike hata siku moja. Mtoto wa kike anayepevuka huwa ana akili za kutamani kila kitu, hasa kwenye mahusiano kuanzia miaka 14 mpaka 20 huwa pasua kichwa sana. Na pia usimwamini kila anachokwambia, wanajuaga kujitetea sana. Hivyo binti hatakiwi kuona chochote cha mahusiano unakifanya mbele yake, maana atatamani hata huyo baba amshike yeye. Hiyo ni mihemko tu ya balee, hivyo jaribu kuwa naye mbali katika hilo, na ukitoka naye jaribu kuvaa uhusika kidogo wa mama halisi wa Kiafrika, japo hata wazungu hawafanyi ujinga mbele ya watoto wao. Jaribu kudhibiti uhuru uliompa mtoto wa kike, ajichungi uchungwa, atakiwi kupewa uhuru, mpende utakavyo, lakini usiruhusu ajiachie sana, anatoka uoga. La pili ni Hamisa. Kama kweli alikuwa anajua kuwa anampeleka huyo mtoto kwa Van, basi amekosea sana. Umekosea mdogo wangu, mtoto anauma, linaweza kukurudia hata wewe kwa binti yako, ni kosa. La tatu, Paula anaonekana anamjua Ray Vanny vizuri na amemzoea. Kuonana kwa siku moja tu asingeweza kumuita dad na kupenda. Wamezoeana saa ngapi mpaka aweze kumzoea hivyo? Unaweza kuwa hujui, lakini wameanza muda tu, kwa uelewa wangu wa kijinga nilivyoona kwenye clip. La nne, kwa Paula mwenyewe. Paula, wewe sio mtoto kihivyo, unajua baya na zuri. Unawezaje kunywa pombe kama haujui? Unawezaje kukubali tu kuwa na mwanaume faraga? Hujui mama yako na baba yako wanapitia nini juu yako? Haya, unajisikiaje sasa kuona mama yako ndio anabebelea mizigo yako kipenzi? Usikubali kabisa tena kabisa kushoot ama kupigwa picha na yeyote yule, maana hujui nia ya huyo uliye naye. Kwa nini unajisahau hivyo kuwa wewe bado hujafikia huo ukubwa unaotaka, bebi wangu? Please, mfunike mama yako asidhalilike. Ray Vanny, umenichefua sana. Ningekuwa ni mimi sijui ningekufanya nini. Kosa gani kakufanyia Kajala mpaka umlipe maumivu makubwa hivi? Jamani, haya mambo yanatokea kwenye familia yoyote ile, sio mageni, isiwe sababu ya kumdhalilisha huyo mtoto na mama yake. Hata wao wanaumia. Mvae viatu vyao, vaeni viatu vya Kajala hata kwa dakika 5. Ujue anayopitia inauma, ni kama yeye ndio kafanya huo ujinga, maana maumivu yote kayabeba yeye. Ujumbe mzito kweli kweli kutoka kwa Wastara, na ameandika hicho kwa kile ambacho amekichukua, kwa vile ambavyo anafikiria kwa mtazamo wake, na ameandika haya kwa wote, Ray Vanny, Paula pamoja na mama yake na Hamisa. Unaonaje ujumbe huo? Tupia komenti yako hapo chini ili tuende sawa.